Nyingine ambapo watu 14 wamefariki dunia baada ya gari dogo ya abiria aina ya Toyota Hiace kuligonga lori kwa nyuma wilayani Nzega mkoani Tabora jana Alhamisi Novemba 7, 2024. Sasa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao alithibitisha kutokea kwa ajali hiyo na akithibitisha pia vifo vya watu hawa ambao vimetokea kwenye hiyo ajali kule Tabora bana. Ajali hizi sasa.
Jana nilikuwa naongea na mtu kaambia inabidi sasa ifike sehemu tujiulize, maana kuna wakati tulikuwa tushaanza kusahau.
Shaanza kusahau ajali.
Yani kuna wakati ilikuwa tushaanza kujipongeza. Kama unakumbuka taarifa mbalimbali za jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, siku zikitoka nakwambia bwana, moja ya kitu ambacho kidogo sasa hivi kinaenda sawa ilikuwa ni kupungua kwa ajali, lakini kadiri ambavyo sasa tunazidi kwenda mambo yanazidi kuwa mabaya.
Sasa kamanda wa polisi wa pale Tabora Richard Abwao huyu hapa akithibitisha na tukio hilo lilivyokuwa.
Itobo kuelekea Bukene kwenye kijiji cha Mwasengo, kata ya Itobo, tarafa ya Makalundi, wilaya Nzega na mkoa wa Tabora, ambapo gari yenye nambari T 562 DGG, hii ni Toyota Hiace, ikiendeshwa na dereva ambaye hajafahamika majina mpaka sasa, kwani alikimbia baada ya ajali. Liligonga kwa nyuma gari yenye namba T 361 CSB Mitsubishi Fuso na kusababisha vifo vya watu 14. Kati yao wanaume ni 8, wanawake ni 4 na watoto ambao wana umri wa chini ya mwaka mmoja wawili.
Watoto wawili wenye chini ya umri wa mwaka mmoja.
Bwana.
Wanaangalia tulikuwa wanatumia baadhi ya picha za ile ajali. Zinaogopesha kweli kweli ukitazama.
Sasa kwa nini dereva anakimbia? Hiyo yani kama ni si uzembe, kwa nini ukimbie? Hii swali ambalo nimejiuliza sana kwa sababu
Mawenge
kwa ninachokijua
walipata wengi, kuna hapa nitakamatwa sasa.
Basi si unakimbilia polisi.
Hapa yuko polisi kakimbilia kituo chake anachokijua huko.
Sasa
Lakini atapatikana, huwezi kukimbia mikono ya sheria.
Mikono ya sheria ni mirefu, lakini tutoe pole bana.
Rejea ujieleze vizuri ilikuwaje. Sababu vipimo si huwaga vinapima pale, vinaona wewe ndio uko na shida au ni changamoto ni nini. Kama wewe ulikuwa una shida huwezi kupata dhahma yoyote.
Inaonekana bwana iko vipi. Yani kwa nini kama kweli hauna shida yani, na watu wameona kabisa kwamba hii ni ajali ambayo
Kama kweli hauna shida haiwezi Ila kama wewe ulikuwa na changamoto, kimbia haisaidii kwa sababu utapatikana tu. Ukipatikana pia utapatikana na kosa lingine la kuzikimbia mamlaka.
Bana, inabidi tuongeze elimu kubwa sana.
Itakuwa ni kazi nyingine sasa.
Lakini pia kwa rafiki zetu wenye mamlaka za masuala ya usafiri hasa huko barabarani, najua wanategemeana. Wako ambao wanatoa masuala ya leseni, wako wasimamiaji na vitu kama hivyo. Hebu walitazame hili kwa mara nyingine tena. Maana pamoja na kuweka vidhibiti mwendo na nini, lakini bado inaonekana kuna baadhi ya madereva wana kauzembe uzembe fulani hivi. Sasa sijui ikiwezekana kwenye abiria wanaopanda humo tuwe tunaweka watu wetu kutoka kwenye mamlaka humo humo.